Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Nakusihi sana, ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakufunza au kukuelekeza kwa wewe uliokuwa na mazoea ya kutupa ovyo vitambaa vya hedhi. Hususan somo hili litakuwa ni maalum sana kwa upande wa wanawake. Kwa wewe ambaye ulikuwa una mazoea ya mara kwa mara, sawa, kutupa ovyo, sawa, kutupa ovyo vitambaa vyetu au taulo zetu za kike ambazo huwa tukizitumia katika kipindi chetu cha mzunguko wa hedhi, bimana pedi. Hii tabia imeshazoeleka kwa watu wengi sana, na muda mwingine huwa tukitembea barabarani basi tunazikuta taulo za kike zilizotumika zikiwa zimetupwa ovyo. Je, unafahamu kuna madhara gani ambayo unaweza ukayapata iwapo utakapokuwa ukitupa vitambaa vyako au taulo zako za kike? Kuna madhara makubwa sana. Kama utakuwa uyafahamu hayo madhara, basi mimi nataka nikufahamishe au nikujuze katika somo letu la leo. Kumekuwa na dimbwi kubwa sana la watu wengi kulalamika juu ya athari au juu ya matatizo ya kuvamiwa na jini mahaba, hususan kwa wanawake. Watu wengi sana wanakuwa wakilalamika juu ya hili tatizo la kuwa na jini mahaba, na hata wataalamu wengi sana katika chunguzi zao kwa matabibu wa asili wamekuwa wakifahamu kwamba wanawake wengi wanasumbuliwa na tatizo la jini mahaba katika miili yao. Lakini chanzo kikubwa nataka nikufahamishe, chanzo kikubwa kimojawapo ambacho kinapelekea wanawake wengi kuvamiwa na jini mahaba ni utupaji ovyo wa taulo za kike baada ya kutumika katika mzunguko wao wa hedhi. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ufahamu kwamba chanzo kingine kikubwa cha jini mahaba kuwavamia wanawake, basi chanzo kimojawapo ni kutupwa ovyo taulo za kike ambazo zilizotumika. Hii ni athari moja sana ambayo itakupelekea uwe katika miongoni mwa watu wenye matatizo makubwa katika maisha yako. Chunga sana na linda sana taulo zako za kike baada ya kutumika, basi usizitupe ovyo. Mitaani zimejaa sana, tunapotembea tunazikuta zimetupwa ovyo. Unapotembea pia hata katika madampo madogo ya mitaani, basi tunakuta taulo za kike zikizagaa. Hili ni tatizo kubwa sana kwa upande wa wanawake, ambapo unaweza kukumbwa na maradhi ya namna mbalimbali ambayo yakakuletea matatizo na mateso katika maisha yako. Athari ya kwanza ambayo wewe utakayoipata, athari ya kwanza, unaweza ukafungika tatizo la uzazi, na hasa hizi pedi. Mtu mbaya ambaye ni mchawi anaweza akazichukua, na baada ya kuzichukua akaenda kutengeneza mifumo yake ya kichawi anayojua yeye kupitia ile damu ya hedhi ambayo unakuwa umeitupa ovyo. Fahamu kwamba damu ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, hususani katika maisha ya kiroho au katika upande wa masuala ya asili. Katika imani za kiroho, damu hutumika kama sadaka, damu hutumika kama sehemu mojawapo ya kutengeneza kitu au kuharibu kitu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo damu hutumika kwa wingi sana, kama hata moja ya kafara. Itakuwaje damu yako iliyotoka katika mwili unaitupa ovyo bila kuifanyia hifadhi iliyokuwa nzuri kwa ajili ya kutengeneza usalama wa maisha yako? Tuache hii tabia, hususan kina mama, kina dada, tuache hii tabia ya kutupa pedi zetu tulizozitumia katika mzunguko wetu wa hedhi ovyo. Tujaribu kuzitengenezea mazingira salama na rafiki ya kuweza kuzihifadhi hizi pedi. Mfano, unaweza ukazifukia, labda ukachimba shimo mahala ukazifukia, au ukazifunga kwa uzuri, alafu ukazipeleka katika madampo ambayo wanaruhusiwa kuweza kuchoma moto. Au pia kama una shimo uani kwako, basi jitahidi kwamba chukua vifaa vyako ulivyovitumia, alafu kisha uvidumkize katika hilo shimo, na ikiwezekanika vitie moto pia. Hii itakusaidia sana kuweza kulinda usalama wako wa maisha kutoathirika na tatizo la jini mahaba, kwa sababu kuna mvutiko mmoja ambao jini mahaba huwa akivutika nao, ni kutokana na harufu ya damu ya mtu husika. Pindi utakapokuwa ukitupa ovyo, basi kuna uwezekano mkubwa jini mahaba kuweza kukuingilia kupitia harufu ya damu yako au kupitia ladha ya damu yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hata mchawi pia huenda akahitaji kwamba apate hedhi ya mwanamke, labda kama ni mwanamke mjane au kama ni binti, ili ipatikanike itengenezewe kitu fulani cha kichawi ambacho kitaweza kumsaidia katika mambo yake. Na kweli huwa hawapati tabu sana kuvitafuta hivi vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiviendea mtaani unavikuta tu ovyo vimezagaa. Ni tofauti au ni kinyume na maisha yetu ya zamani tuliyokuwa tukiishi nayo enzi hizo, ambapo walikuwa wakitumia vitambaa na vitambaa vile vinafuliwa na kisha vinaanikwa na vinaendelea kutumika tena. Lakini sasa hivi tumerahisishiwa kulingana na utandawazi tuliokuwa nao, tunatumia vitambaa au tunatumia taulo ambazo tunaweza tukazikunja alafu kisha tukazitupa ovyo. Sasa hili swala nimependa kwamba nilizungumze kwa nyinyi kina dada, kwa nyinyi kina mama, ili kuweza kulinda usalama wa maisha yenu, kutoathirika na matatizo ya kichawi na matatizo ya jini mahaba. Basi lindeni na mzichunge sana taulo zenu baada ya kuwa mmezitumia katika kipindi au katika mzunguko mzima wa hedhi. Jini mahaba anaweza akakuvamia kwa asilimia kubwa sana kwa kutumia pedi yako, na uchawi pia unaweza ukafungwa kiundani sana kwa kutumia pedi yako. Kwa hiyo athiriko la kwanza ni wewe kuweza kufungika katika sehemu ya uzazi, ukajikuta kwamba unahangaika sana kupata mtoto, unahangaika sana kupata ujauzito, mzunguko wako wa hedhi nao ukawa hauna mpangilio mzuri, kwa sababu chanzo cha uzazi ni swala la hedhi kuwa katika mpangilio uliokuwa. Kwa hiyo mzunguko wa hedhi huenda kwa kuchukua muda mrefu au vile vile usiupate kabisa. Kwa hili ni athiriko la kwanza. Athiriko la pili, utajitafutia matatizo ya tumbo. Sawa, utajitafutia matatizo ya tumbo, na moja ya athiriko la tumbo basi ni tumbo kujaa kama mtu ambaye ni mjamzito, hususan kama wanawake sasa hivi tunaona wanawake wengi sana wanakuwa labda wana vitambi, wana matumbo makubwa. Kuna mengine wanasema ni chipsi, sijui ni mayai, au labda wanatumia uzazi wa mpango ndio sababu. Lakini humo humo kuna watu wengine chanzo cha matumbo yao kujaa basi ni sababu ya kuvamiwa na jini mahaba katika mwili wao. Athiriko lingine ambalo linalopatikana kwa wewe ambaye utakayekuwa umetupa pedi ovyo, basi unajitengenezea mazingira ya kupata uchawi katika mwili wako. Huenda uchawi huo ukakupa giza, ukakupa mikosi, ukakupa nuksi, au vile vile pia ukaharibikiwa mambo yako ya kimaisha. Natumai utakuwa umejifunza kitu kupitia darasa letu la leo, na kama kuna mahala ambapo hujaelewa, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, na vile vile kama unahitajia tiba za asili au dawa za mitishamba, au kama labda unahitajia visomo vya dua, basi waweza ukafika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Lau kama unahitajia mawasiliano yangu, basi yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.